Alhamdulillahi alladhi la yansa man dhakara, walhamdulillahi alladhi la yakhibu man daah, walhamdulillahi alladhi man tawakkala alayhi kafah, walhamdulillahi alladhi man wathaqa bihi lam yakilhu ila ghayrihi, walhamdulillahi alladhi yajzi bil ihsani ihsanan wa bis-sayyiati afwan wa ghufranan wa bis-sabri najatan. Sallallahu alayka ya Rasulallah, sallallahu alaykum ya ahla baiti nabi jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alayka ya Aba Abdillah al-Hussein wa ala al-arwah allati hallat bifanaik. Alayka minni salamullahi abadan ma bakitu wa bakiya al-layl wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhira al-ahd minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala awlad al-Hussein wa ala ashab al-Hussein jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-karim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu watukufu, mashekhe zangu walioko hapa, wazee wangu walioko hapa, pamoja na waumini mbalimbali ambao tuko hapa kwa nafasi zetu mbalimbali na hadhi zetu mbalimbali, pamoja na wanafunzi ambao tuko nao hapa, na mimi mwenyewe pia nikiwa ni mwanafunzi vile vile. Kabla ya kuanza mazungumzo yetu ambayo tumeyaandaa katika siku yetu ya kwanza hii, ningependa niwaombe kwa unyenyekevu sote kwa pamoja, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kukalia katika mimbari hii tangu nilipokuwa nikihudhuria katika majalis zilizokuwa zikiandaliwa katika sehemu hii, kwenye holi hii nilikuwa nikihudhuria kama mwanafunzi, msikilizaji, na nikiwa niko chini ya kuwatii mashekhe ambao walikuwa wakikaa katika mimbari hizi, waliotangulia katika mbele za haki wote kwa ujumla tunaowajua, lakini tukimtanguliza marehemu shekhe wetu mlezi wetu Sheikh Abdullah Nasir, na pia vile vile Sheikh Hassan Mwalupa, Sheikh Ramadhani Ngwame na mashekhe wengine wote ambao sitaweza kuwataja hapa, lakini wakiwa wametanguliwa na yule ambaye majlisi hii imewekwa kwa ajili yake, ambaye ni imamu wetu Imam Ali Zainul Abidin Abu Sajidin alayhi afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na mashahidi wote katika ardhi ya Karbala na mashahidi wote katika maeneo mbalimbali tangu zama za Bwana Mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alihi, wote kwa pamoja hao inshallah tutangulize fadhila za baraka ambazo kwetu ni kitu kidogo mno, lakini bila shaka mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa, na Mwenyezi Mungu akikuze inshallah kiwe kikubwa.
kama ambavyo kinavyotakiwa au tunavyojua kilivyo. Suratul Mubarakatul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Natumia fursa hii tena kuwaomba mashekhe zangu ambao wako hapa na wazee wangu ambao labda kwa namna moja au nyingine hawajaniona nikikalia kwenye mimbari hii. Inshallah Mwana Said ni sehemu ambayo amekaa mara kwa mara hapa, na pia kuna shekhe wangu pale na mashekhe wengine wote hao, naomba mnipe ruhusa inshallah, na mimi leo nitasharaf niweze kupata baraka za mimbari hii ya shakhsiyati kubwa katika zile ambazo tumezitaja na ambazo hatutakuwa ni wenye kuzitaja inshallah. Kwa jina mimi naitwa Ali Njoloi. Ni vizuri kwa wengine wenu ambao bado hamjanielewa, kama nilivyosema mimi ni mwanafunzi, nimeweza kukaa nchi za nje kwa muda mrefu na nina uzoefu mchache ambao nimeweza kupata kule, na nafikiri wale ambao wameandaa programu hii na wakaona mimi nipate kutasharrafu na hizi siku hizi wameangalia hili. Mimi sio mwanachuoni mkubwa sana, kwa hiyo nawaomba wale wanavyuoni ambao tuko nao hapa inshallah, natanguliza kuomba msamaha kama mazungumzo yangu yatakuwa yana mapungufu ya hapa na pale inshallah. Leo tumekusanyika hapa katika kikao chetu cha kwanza mashuhuri kama kikao cha Ashru As-Sajjadiyah, tukiwa tunamkumbuka Abu Sajidin, Abu Thafain, imamu wetu Imam Ali Zainul Abidin alayhi afdalus salati wassalam. Ndugu zangu, nimepewa kauli mbiu mimi kwamba niweze kuzungumzia juu ya Imam As-Sajjad alayhi salam na malezi au uongozi wa vijana. Hii ndio kauli mbiu niliyopewa, Imam As-Sajjad alayhi salam na uongozi wa vijana. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana maneno ambayo nimetanguliza, ndio nataka yawe ni mwongozo wa mazungumzo yangu yatakayokuwa mafupi sana kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu katika Suratul Inshiqaq aya 6 anasema, ya ayuhal insan, ewe mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadhan, hakika wewe utakuwa ni mwenye kufanya kwa bidii kwa Mungu wako, famulaki, kisha utamkuta. Hii ni dira ya mazungumzo yangu. Kila tutakachokuwa tukizungumza hapa, tukikuwasilisha hapa, kitakuwa ni kutilia mkazo na kuhamasisha uelewa wa hii aya hii, kwamba sisi wanadamu katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa marika yetu yote, tuwe ni watu wazima, tuwe ni kina mama, tuwe ni kina baba, tuwe ni vijana, sote tutambue kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunahitaji jitihada kubwa. Na kama tunavyoelewa, jambo linapozungumzwa na mtu wa kawaida unaweza ukalikadiria kwa makadirio ambayo ni machache, lakini linapozungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka jambo hilo litakuwa ni jambo ambalo kwa ukweli ni kubwa na liko vile anavyolizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipotuambia, enyi wanadamu au ewe binadamu, hakika wewe utakuwa ni mwenye kufanya kwa bidii kwa Mungu wako. Yani ikiwa unahitaji, na sisi tunavyojua, sisi binadamu wote ni wapungufu. Sisi binadamu wote tunaelekea kama wanavyosema towards perfection, tunaelekea katika utakaso, na viumbe vyote vimeumbwa hivyo, vyote vimeumbwa vikiwa vipungufu, lakini vinaelekea katika utakaso. Sisi binadamu nasi ni hivyo hivyo, tunaelekea katika utakaso. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ili tuelekee katika utakaso, ile waifera yetu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anasema innaka kadihun ila rabbika kadhan, utakuwa ni mwenye kufanya kwa bidii. Yani kigezo ni kwamba kila unachokishughulikia ukifanye kwa bidii, yani kwa nguvu yako yote, kwa uwezo wako wote, kwa maarifa yote yanayotakiwa na utaratibu wote unaotakiwa, bila kuweko na upungufu wa aina yoyote. Famulaki. Kisha baada ya hapo ndipo utakuwa ni mwenye kukutana na Mwenyezi Mungu au na Mungu wako. Hii nataka iwe dira yetu. Mazungumzo yangu yote yatakuwa ni yenye kulenga na kuhimiza na kutilia mkazo jambo hili kwamba katika maisha tunatakiwa tujitahidi. Na hasa nimeangalia mazungumzo haya, nimeona yana sehemu tatu muhimu. Kitu cha kwanza ni kumhusu al-Imam mwenyewe, kwa sababu nasema Imam As-Sajjad alayhi salam. Tuzungumzie au tumgusie kidogo. Na Imam As-Sajjad hatuwezi tukamzungumzia kwa hizi siku tatu nne ambazo tumepewa hapa, bali hata tukipewa mwezi mzima hatuwezi tukamzungumzia. Tutachukua kile kidogo tu, kwa sababu yasiyoweza kuchukulika yote huwa hayawachi yote. Tutachukua kile kidogo tu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni vijana. Vijana ni kina nani? Kuna umuhimu sana. Sisi kama watu wazima, maana ndio tunazaa na tunaolea vijana, lazima tuwajue vijana ni kina nani. Lakini kuna umuhimu mkubwa sana vijana wenyewe kujitambua wao ni kina nani. Kwa sababu unaposema na uongozi au muongozo wa vijana, linakuja suala muhimu kabla ya ule muongozo wenyewe au uongozi ambao ni swala la huyo kijana mwenyewe kujitambua. Na wewe mzazi unayempata mtoto au unayezaa mtoto, utambue huyu mtoto unapomzaa, anapokuwa kijana anakuwa ni mtu aina gani. Taban, kama nilivyosema, mimi sio msomi, najua kuna wasomi sana hapa, lakini nitatoa mchango wangu tu kidogo ambao naamini mwenyewe utaniongoza, na pia kwa sisi wengine ambao ni wasomi utatukumbusha inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rum aya ya 54 anasema bismillahir rahmanir rahim, Allahu alladhi khalaqakum min dhufin. Kwa ufupi ningetaka niseme sitamzungumzia kwanza al-Imam, kwa sababu imam ni shakhsia kubwa na mambo huwa hayaanzi juu. Wasomi wanasema kwamba unaanza katika mambo ambayo ni ya kawaida, unaona, alafu unaenda katika mambo ambayo ni complex. Kwa hiyo kumzungumzia shakhsia ya imamu kwanza tutakosa kumuelewa kama hatutakuwa wenye kuzungumza yale ambayo yako yanaambatana na haya maudhui. Kama nilivyosema, kauli mbiu. Kauli mbiu inasema Imam As-Sajjad alayhi afdalu salati wassalam na muongozo au uongozi wa vijana. Kwa hiyo hatutazungumzia imamu kwanza. Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nitakuja kuzungumzia suala hili katika zile siku zitakazofuata baadaye. Lakini nataka leo inshallah tukitoka hapa tuwe tumeweza kupata mwanga. Nimeweza kupata mwanga kuweza kutambua kijana ni nani. Tuanze na kijana. Kisha baada ya kutoka kwenye kijana tutakuja sasa na suala la uongozi wa huyo kijana. Kijana akishajitambua uongozi wake utakuwa vipi. Kisha baadaye tunamalizia na kudwatun hasana ya kijana, kiigizo chema cha kijana ambaye bila shaka atakuwa ni imamu wetu Ali Zainul Abidin alayhi afdalus salati wassalam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, Allahu alladhi khalaqakum min dhufin thumma ja'ala min ba'di dhufin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhufan wa shayba yakhluqu Allahu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir. Mwenyezi Mungu hapa ametupa mwongozo mzuri sana kuhusu suala la umuhimu wa kijana, suala la ubora wa umri wa kijana, mtu anapokuwa kijana. Mwenyezi Mungu anatuambia, Allahu alladhi khalaqakum min dhufin, Mwenyezi Mungu ndiye aliwaumbeni nyinyi katika hali ya unyonge au kutokana na unyonge. Sisi sote tunaelewa chanzo cha mwanadamu, anatoka wapi mwanadamu na anakuwa vipi anapotoka kwa wazazi wake wawili, na hata kabla ya kutoka mwanadamu anakuwa si chochote wala lolote. Kisha baada ya kuwa wewe umepatikana kwa wazazi wako wawili, ukiwa tumboni mwa mama bado si chochote wala lolote. Lakini zaidi sana unapokuwa umezaliwa wewe kama binadamu, hauwezi kuondoa hata mdudu mbaya aliyekuwa ni mwenye kutua katika mwili wako. Mfano kama inzi anapotua katika mwili wako, ukiwa mtoto uliyozaliwa huwezi kuondoa. Mbu huwezi kuondoa, huwezi kutingisha kiungo chochote katika viungo vyako. Hata macho pia huwezi kutingisha. Kupepesa huwezi, itakuchukua muda kidogo ndio uanze kupepesa macho yako. Mwenyezi Mungu asema, Allahu alladhi khalaqakum min dhufin, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewaumbeni nyinyi kutokana na udhaifu. Yaani kwamba mara ya kwanza mlikuwa si kitu, kisha akawafanya kuwa kitu lakini ambacho hakina uwezo wa aina yoyote. Kisha Mwenyezi Mungu asema thumma ja'ala min ba'di dhufin quwwa. Kidogo kidogo wewe unakuwa unaanza kutingisha viungo vyako, unaanza kutingisha wakati mwingine mwili wako kwa ujumla, pole pole unaanza kutambaa na kadhalika, mpaka mwisho unaweza kuinua vitu vikubwa vikubwa. Sasa Mwenyezi Mungu asema thumma ja'ala min ba'di dhufin quwwa. Hii alquwa maana ni vijana. Sasa ushakuwa ushafikia katika kile kilele cha kwamba sasa huwezi kutarajiwa kukua zaidi na kupata nguvu nyingine zaidi kutokana na ukuaji wako. Ujana ni kile kipindi ambacho kikishapita kipindi hicho kwako wewe inakuwa sasa inakuwa ni mfano wa jua ambalo limepinduka kutoka katika utosini saa 6 mchana linaelekea upande wa magharibi. Ikiwa inaelekea upande wa magharibi, maana yake kwamba linapungua nguvu sasa, kwa sababu huwezi kukua zaidi. Hii ndio umri wa ujana. Thumma jala min ba'di dhufin quwwatan, ambapo sasa una uwezo mkubwa kwenye mambo mengi. Una uwezo wa kimwili, una uwezo wa kifikra mkubwa kutosheleza, una uwezo wa kinafsi, una uwezo wa kimawazo, una uwezo wa kuelewa, na kila kinachotarajiwa mwanadamu aweze kuwa nacho, wewe waweza kuwa nacho kikamilifu. Ndio umri wa kijana. Thumma jala min ba'di dhufin quwwa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ikishatoka hapo, thumma jala min ba'di quwwatin dhufan wa shaiba. Ikishatoka hapo kwamba sasa umeshafikia kile kilele cha ukamilifu wa mwanadamu, wewe ni kijana umetimia katika kila idara. Mwenyezi Mungu anasema baada ya hapo vyapungua hivyo. Wakati ulipokuwa unaweza kusimama kwa kasi na kadhalika, wakati ulipokuwa unaweza kufanya kila jambo kwa haraka bila kuchukua muda, unaanza kupungukiwa polepole, unakuwa kulifanya jambo hata kusimama inakuhitajia muda mrefu sana, bali kukaa tena na kuhitajia muda mrefu sana uweze kukaa, wakati ulikuwa ukifanya mambo hayo kwa kasi, kwa sababu ni kijana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema washaiba, haitoshelezi kwamba wewe unarudi tena na kuwa mtoto, bali anasema unakuwa umeshazeeka, unafika wakati unajiona hukubaliani tena na haya maisha, mwili wako haukubali wewe kukaa hapa tena, kwa sababu hakuna chochote ambacho unaingiliana nacho tena, wakataliwa na maisha hapa duniani. Kwa hiyo sema Yakhluqullahu ma yasha, Mwenyezi Mungu ni muumba, anaumba anachokitaka. Wa huwa al-alimul kadir, na yeye ni mwenye elimu na ni mwenye uwezo. Kwa hiyo hapa tunaona tumepata mwongozo, umri wa kijana, na vijana tuko nao hapa. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu amelitaja hili? Na labda waliotunga maudhui haya au waliokuwa ni wenye kuiweka topiki hii kwamba izungumzwe, walitaka kulenga umuhimu fulani, na walichokitaka kukilenga ni sisi wazee au wazazi tuelewe tunapokuwa na watoto tuwaelewe namna gani, na sisi vijana wenyewe tunapokuwa ni vijana tujielewe namna gani. Sasa Mwenyezi Mungu ametuwekea mwongozo hapa na maelekezo. Mmoja katika vijana hakuwa mwingine ndugu zangu, alikuwa ni imamu wetu Imam Ali Zainul Abidin alayhi afdalus salatu wassalam. Na hapa maudhui yanasema al-Imamu Sajjad na mwongozo wa vijana. Hapa Imam Sajjad alayhi salam ametajwa kama kudwa, uswa, kielelezo kwetu nyinyi vijana, na sio kwa vijana, hata kwa sisi wazee. Tumwangalie tunapokuwa na watoto, tunapopata watoto, tumwangalie Imam Ali Zainul Abidin alayhi afdalus salatu wassalam kama kielelezo wakati alipokuwa anayafanya aliyoyafanya, hasa katika uwanja wa Karbala. Alipokuwa akiyafanya yale, hakuyafanya akiwa ni mzee, aliyafanya akiwa ni kijana. Historia inatufafanulia kwamba alikuwa ni kijana wa miaka kama 23, ndio kijana hasa, kwa sababu leo wana elimu wa nafsi, elimu ya kijamii, wana elimu ya kijiolojia, wote wanamfafanua kijana kama ni kuanzia umri wa miaka 15 hadi miaka 30 hivi au 28 hivi. Kwa hiyo imamu wetu ni mmoja katika vijana, aliyafanya haya akiwa kijana, na sisi kama vijana tutaka tumwangalie kama kielelezo, aliyafanyaje haya na iliwezekana namna gani. Na sisi kama wazee ama waumini wafuasi wa madhhabu ya Ahlul Bait alayhim afdhalus salatu wassalam, lazima tumwangalie imamu aliyafanyaje haya na alikuwa ameandaliwa kwa maandalizi ya namna gani kabla ya hapo. Imam Hassan au imamu wetu wa pili Imam Hassan alayhi afdalus salatu wassalam, kutuelezea vipi vijana tukae nao namna gani na tuwalee namna gani, na sisi vijana tujiweke namna gani. Anatuambia au historia inaeleza kwamba kuna siku Imam Hassan alayhi salam aliwakusanya wanawe, watoto wake, vijana wake pamoja na vijana wa kaka zake, hasa kaka yake al-Imam al-Hussein alayhi afdalus salati wassalam. Alipowakusanya aliwaambia maneno haya: ya bunai, enyi wanangu, wa bani akhi, na wana wa kaka yangu, yani al-Imam al-Hussein alayhi salam, innakum sigharu qaumin, nyinyi leo ni watoto wa umma, yani katika huu umma nyinyi ni watoto leo. Anawaambia yushaku antakunu kibara akhiri, bila shaka muda utakavyokuwa unaenda mtakuja kuwa nyinyi kesho ndio watu wakubwa. Fataallamu ilm, kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana kama wazazi, na hasa katika kipindi chetu hiki, sisi wengine ambao labda alhamdulillah tushapata watoto tayari, tuna haja ya kuliangalia suala hili katika kuwalea wale ambao bado tungali tuwalea, lakini tuhamasishe vijana wetu ambao wanatafuta kupata watoto walielewe hili.
Al-Imam Al-Hasan alayhi afdalu salatu wassalam anawaambia wanawe, yushaku antakunu kibara akhirin, hivi baada ya muda mtakuwa nyinyi ndio wakubwa. Anawaambia kitu muhimu atakao kufanya, fata'allamul ilm, vijana kusoma, someni. Imamu anawahusia watoto wake, vijana wake na vijana wa kaka yake Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, fata'allamul ilm, someni. Laiti, na hii ndio jambo ambalo nitalisisitiza sana kwa ndugu zangu, kusomesha vijana wetu. Na zile elimu ambazo pia tutoka tuzisomeshwe ni elimu gani, pia nitajaribu kuhamasisha kuzifafanua ili tuzielewe. Suala la elimu ni muhimu sana kama tutataka kufanikiwa kama wazazi, kama tutataka kufanikiwa kama vijana, elimu ni juu yetu na elimu, kusoma. Fata'allamu al-ilm. Imam anaambia watoto wake, anaambia faman lam yastati' minkum, kama kuna mtu ambaye hataweza kwenu nyinyi, an yarwiya, yani aweze kuihifadhi kila elimu. Kuna watu wana vipaji vya kuhifadhi kila elimu, unakuta kwamba wamehifadhi, au yahfadha, kuhifadhi ile elimu. Kama hukuweza kuhifadhi ile elimu, na alhamdulillah leo kuna njia nyingi za kusoma. Anasema falyaktubahu, basi aiandike hiyo elimu, waliyadhaahu fi baitihi, na aiweke ndani ya nyumba yake. Yani hii ndio wajibu wetu kama wazazi, huu ndio wajibu wetu kama vijana, kusoma na kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaelimika. Ni aibu na fedheha wapo sisi kama wazazi tuna watoto ndani ya nyumba zetu, lakini hawana elimu. Na sidhani kama tutastahiki sisi tuitwe kwamba kweli ni wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait, maimamu wetu almasumina alayhim afdalu salati wassalam. Kuna mwana shairi mmoja pia ameimba mashairi au shairi lake, na hili napenda vijana sana, najua ni ngumu sasa hivi, hamna hata vitabu vya kuandikia. Na moja katika wasia wa Imam Hasan alayhi salam asema, faman lam yastati' minkum an yarwiyahu au yahfadhahu falyaktubahu waliyadhahu fi baiti. Katika vikao kama hivi tunatarajia tuwe na vinoti vya kunoti baadhi ya vitu vinavyozungumzwa hapa. Ni kweli kuna vitu vingine labda mnavijua, lakini naamini kuna vitu vingine mkinoti vitawasaidia kesho. Mwanashairi huyu anasema namna hii, naomba tulishike sana. Anaimba na anasema, ya shabab alislam, enyi vijana wa Kiislamu, ya amala shab, enyi matumaini ya watu. Leo ni jamii gani utakwenda kuikuta inawalenga watu wengine kama sio vijana? Leo ukienda kwa watu wanataka kuajiri watu, nasikia wakwambia kwamba asiwe amezidisha miaka 30, asiwe chini ya miaka 15 na asiwe amezidisha miaka 30. Maana yake ni kwamba wanakataa wazee. Hata wale watu ambao ni waovu leo wanapowasilisha mambo yao ya uovu, kwa mfano wanamuziki, hawawezi kuweka mzee pale. Lenga vijana, nyinyi ndio mnaolengwa na kila mtu. Kwa hiyo mwanashairi anasema, ya shabab alislam, enyi vijana wa Kiislamu, ya amala shab, enyi matumaini ya watu, wa ghusnan yalufuhu al-akhdarar, na matawi ya mti ambayo yamejaa ujani mbichi. Ukienda kuiangalia miti unakuta kuna miti mingine ambayo ukiangalia matawi yake yamekauka, hakuna majani, labda imezeeka, labda imeambukizwa na maradhi mbalimbali ndio yamekauka, lakini utakuta kwamba ni miti ambayo watu hawaioni thamani yake kwa sababu haina ujani mbichi. Lakini miti ambayo ina ujani mbichi, Ndio miti ambayo kila mtu anaiona thamani yake, anapenda kila wakati aweze kunufaika kutokana nayo, kwa sababu anajua kuna uhai ndani yake. Ndio nyinyi vijana, wazazi, wazee, ndio hawa vijana wetu, wale vijana tulioko ndani ya nyumba. Huyu mwanashairi anasema wa ghusnan yalufuhu al-akhdarar, ni matawi ya miti ambayo yamejaa ujani mbichi, unaweza kunufaika nayo kwa kila kitu. Ukitaka kivuli utapata, ukitaka matunda utapata, ukitaka kwamba ni uoto wa asili, natural resource, utapata, ukitaka kwamba ni utengenezaji wa mazingira, environmental conservation, utapata na kadhalika. Ndio hawa vijana. Kwa hiyo anasema in yakul yauma udhrukum sigharu sinni, kama leo nyinyi vijana au vijana wetu tulioko ndani ya nyumba, kama leo naona wanadai kwamba ni watoto wadogo, umri wao ni mdogo, hawa tuko nao hapa, kama watadai kwamba sisi umri wetu ni mdogo, mwanashairi anasema faghadan antumur rijalul kibar, kesho nyinyi ndio mtakuwa watu wakubwa, nyinyi vijana ndio mtakuwa watu wakubwa. Sasa huyu mwanashairi anasema sawfa yadhhabu jailul qadim, hizi generation za watu wazee kama sisi. Mfano mzuri, mimbari hii ilikuwa ikikaliwa na marehemu wetu almarhum Sheikh Abdullah Nasir, akikalia hapa, ni nani ambaye hatumbuiziki na mimbari hii? Hata asiyekuwa Muislamu, ulikuwa ukikutana nao unakuta wanakuambia kuna mazungumzo nimesikia, na ukiyafuatilia unakuta ni marehemu Sheikh Abdullah Nasir rahimahullahu taala. Lakini leo yuko wapi? Mimi ninayoongea kesho nitaondoka. Hii ofisi ya Bilal mnawaona wote hapa, kesho hawapo. Zile ofisi kubwa kubwa mnazoziona na mambo makubwa makubwa yanayofanyika ndani yake, na watu walio wanaonekana kwamba wamejaa nguvu na wana uwezo mkubwa, wote kesho hawapo. Sasa mwanasheria anasema sawfa yadhhabu aljailul qadim, jailul qadim ruwaida. Hawa watu ambao ni wazee wataondoka wote pole pole. Kulluhu ashkiyauhu wal khiyar, wote waliokuwa wema na waliokuwa waovu wote wataondoka, hakuna atakayebakia. Leo hii nyinyi vijana wangapi mnawaona wamekalia katika ofisi mbalimbali, wamekalia katika idara mbalimbali, na hampendezeshwi na vile wanavyoendesha hizo ofisi, wanavyofanya fanya zile shughuli zao, wanavyotekeleza wajibu wao, hampendezeshwi. Wangapi mnawaona? Nenda katika mahospitali leo kaone madaktari wangapi. Ukitoka kule hospitali unatoka umekuwa umepata dhiki kwa sababu umeona mtu ambaye unasema ya light, kama ningelikuwa mimi nisingefanya hivi. Nenda ofisi yoyote, ziwe ni za kiserikali, za kibinafsi, nenda. Mara ngapi unakuta watu ambao hawafai? Kwa hiyo mwanashairi anasema wote wataondoka hawa, ashkiyauhu, waovu wao, wal khiyar, na wema wataondoka. All of us will actually quit our positions, tutaziacha zile nafasi zetu. Sasa hiyo mwanashairi anasema watakununa antum qadatul asr, na nyinyi ndio mtakuwa viongozi wa zama hizo. Vijana wale tulioko nao, they are the ones who will take our positions. Sasa sisi kama wazazi, how much do we prepare them? Tunawaandaaje wale watoto wetu so that they take those positions in a better way compared to us? Wachukue nafasi hizo katika hali iliyokuwa nzuri zaidi kutuliko sisi. Tunawaandaaje watoto? Wewe kijana wajiandaaje? Leo umemwona daktari hafai, umemwona mwalimu hafai, Umemwona afisa yoyote wa idara yoyote ya kiserikali hafai. Wajiandaaje kwamba kesho mimi au sisi hizi nafasi tukizichukua tutazichukua katika hali iliyo bora zaidi? Kwa hiyo anakuambia watakununa antum, na nyinyi ndio mtakuwa qadatul asr, ndio mtakuwa viongozi wakati. Sasa anasema fahal fikum yasihu almasar, je, nyinyi mwendo wenu mnavyoenda kweli ni sahihi ili mtakapokuja kuzichukua hizo nafasi msichukue katika hali iliyo bora? Mtakapokuja kuzichukua hizo nafasi msiwe kama walivyokuwa hao. Kwa hiyo huyu ni mwanashairi, ni shairi zuri sana ambalo naamini mwalijua, na kama mtu halijui, ningeomba vijana tujitahidi tuone kwamba baadaye tutajitahidi kulipata hili shairi. Ni zuri sana, ndio mwelekeo wa kijana kwamba mimi nataka leo hii hali ya uongozi kwa ujumla katika nafasi zote za kibinafsi na za kiserikali lazima zibadilike, lakini kubadilika kwake ni kama vile anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi hali ya watu mpaka wao wenyewe wajibadilishe. Mwataka hali ibadilike, viongozi wasiofaa wawe ni wa kibinafsi, ni wa kiserikali na kadhalika, ni lazima nyinyi vijana mujiandae leo kuja kubadilisha hiyo hali. Na mabadiliko si ya vita, mabadiliko ni ya kifikra, mabadiliko ni ya kimuono, maono, mabadiliko ni ya kimtazamo. Kwa hiyo hili shairi ni zuri sana kwetu nyinyi. Mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alihi anatuambia katika maneno mazuri sana kwenye hadithi mashuhuri, sote tunajua umuhimu wa vijana. Anasema innal abda, hakika mwanadamu au mja, la tazulu kadamah, yani nyayo miguu yake haitaondoka kishafufuliwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, hata yusala, mpaka atakapoulizwa, an umrihi, kuhusu umri wake, fima afnah, ameutumia vipi, wa an shababihi fima abla, na kuhusu ujana wake vipi aliweza kuupitisha umri wa ujana. Ukishafufuliwa tu mguu wako hautatoka pale ulipofufuliwa mpaka uulizwe kuhusu hivyo vitu viwili. Lakini cha muhimu ni hiki ambacho tutakizungumza sisi, umri wako na ujana wako umeutumia vipi. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sisi watu wazima, kwa nini wa vijana wametukuzwa sana au wamekuwa na nafasi nzuri zaidi katika Uislamu na wamekuwa ni wenye kuonekana nafasi yao ni bora zaidi? Ni kwa sababu wanaweza kubadilisha mawazo, wanaweza kutengeneza vitu vipya wakati wote, wako tayari kila wakati kubadilika kwa urahisi kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Lakini sisi watu wazima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano mzuri wa Nabii Ibrahimu alayhi salam na kaumu yake na watu wake, kwamba Mwenyezi Mungu anasema wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna badiyur ra'i, kwenye Suratul Hud aya 27. Yani Mwenyezi Mungu anazungumzia hali ya watu waliokuwa wakimfuata Nabii Ibrahimu alayhi salam. Wale wazee walikataa kumfuata kwa sababu wana ada zao, wana desturi zao, wana mazoea yao ambayo wameyazoea, si rahisi kubadilika. Lakini vijana wanaweza kubadilika. Wanasema, wanamwambia Nabii Ibrahimu alayhi salam, hatukuoni wewe Ibrahimu na wale watu waliokufuata wewe isipokuwa watu ambao ni duni, yani maskini maskini, watu wasiokuwa na uwezo wa kiuchumi. Lakini cha muhimu Mwenyezi Mungu anasema badiyu rai, wale watu ambao bado ni wachanga kwenye kuchukua, yani kwenye maoni, kwenye mawazo. Watu waliokuwa wachanga kwenye maoni na kwenye mawazo ni vijana.
Nyinyi ndio mna uwezo mkubwa kuweza kubadilisha hali, kwa sababu wenyewe mko tayari kuweza kubadilika wakati wowote. Uwezo wenu mlioko nao unawaruhusu hivyo. Lakini sisi wazee au waliokuwa ni watu wazima, unakuta kwamba wana baadhi ya mazoea, wana ada fulani, wana desturi fulani ambazo wamezizoea, na hivyo basi inakuwa ngumu kuachana nazo. Kwa hiyo vijana hawa, sisi leo tukitaka kubadilika au kubadilisha hali ya tulivyo sisi kama Waislamu kwa ujumla, wafuasi wa madhhabi Ahlul Bait alayhimu salam, basi lazima tuwatazame hawa vijana na tuhakikishe kwamba tunawekeza katika kuwaelimisha, na vijana wenyewe tuwe tayari kuweza kusoma na tujibitishe kama tulivyosema, tulivyoanza mazungumzo yetu, tulivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Kwa hiyo vijana wenyewe wawe tayari kwamba watajitahidi kwa hali na namna kuona kwamba wanaweza kusoma na kujiendeleza katika nyanja ya elimu. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika kumalizia, napenda nimalizie kwa kusema kwamba Bwana Mtume amesisitiza sana kuhusu swala hilo la sisi kuwekeza kwenye vijana na sisi vijana kujiwekeza katika hali hiyo. Na kuna hadithi moja ambayo ningetaka kumalizia katika mazungumzo yangu kwamba hadithi hii ni mashuhuri sana, najua wengi wetu tushasikia na wale ambao hatujasikia tuweze kushikia vile vile, kwamba al-Imam al-Hasan alayhi afdalu salatu wassalam ananukuu hadithi kutoka kwa Mtume kwamba kuna mama mmoja siku moja alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, niombee ili niwe miongoni mwa watu wa peponi. Niombee niwe miongoni mwa watu wa peponi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia hivi kwamba la yadkhulul jannata al-ajuz. Yani huyu mama alikuwa ni mzee, na Mtume akamwambia hivyo, la yadkhulul jannata al-ajuz, yani mtu ambaye ni mzee hataingia peponi. Lakini hii ilikuwa ni katika hali ya mzaha mzuri, maanake Mtume alikuwa anafanya mzaha mzuri, akifanya mzaha basi ni mzuri. Sasa huyu mama hakuelewa. Mama huyu akaondoka pale akilia. Baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia al-Imam al-Hasan, mwambie huyo mama, laisat hiya yauma idhin biajuz, siku hiyo ya kiyama yeye hatakuwa ni mtu mzima au ni mzee. Siku ya kiyama hatakuwa ni mzee. Wa innaha yauma idhin shabba, siku hiyo ya kiyama yeye mama atakuwa ni kijana. Sasa mama alikuwa ameelewa katika hali tofauti, lakini maana yake Mtume alikuwa anasema maneno haya, alikuwa anataka kufafanua au kuelezea kwamba siku ya kiyama na watu watakapokuwa peponi atakuwa milele ni vijana. Hakutakuwa na mtu ambaye ni mzee katika pepo siku ya kiyama insha Allah taala. Sasa kisa hiki kinatufunza nini katika kukamilishia? Kwamba umri wa ujana ni muhimu sana vijana na wazee pia, sote tuhakikishe kwamba tunaokuza na tunaojenga katika kuzingatia na kuhamasisha masomo kama alivyosema al-Imam al-Hasan alayhi afdalu salatu wassalam, akiwaambia watoto wake na watoto wa kaka yake al-Imam al-Hussein. Inshallah haya ndio nilikuwa nataka leo niweze kuwasilisha katika kikao chetu cha leo inshallah, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki na atupe uzima na atuafikishe katika haya ambayo tumeweza kuwasilisha leo, atujalie tuweze kuyafanyia kazi inshallah, na tumuenzi al-Imam Ali Zainul Abidin alayhi afdalu salatu wassalam katika kutilia mkazo suala la vijana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat Innaka mujibu da'awat wa innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.